Rasmi kuweza kuja kuwapa taarifa nzuri sana za kutoka kwenye bia ya Castle Lager. Castle Lager inamleta Tanzania ndugu Samuel Eto'o ambaye ni mchezaji mkubwa sana wa Afrika ambaye na matumaini wote mnamfahamu. Tunamleta Samuel Eto'o tarehe 10 mwezi huu ambao itakuwa ni siku ya Jumatano, ataingia na pale ataweza kukutana na waandishi wa habari mbalimbali kwa mahojiano. Labda kufafanua sababu kubwa ya kumleta ndugu Samuel Eto'o hapa Tanzania. Samuel Eto'o atakuja kama nafasi ya kampeni ya Castle Lager ambayo inajulikana kama Castle Africa 5. Kampeni hii tulianza mwaka huu ambapo tulifanya mashindano ya watu watano kushindania timu ya watu watano ya mpira ambayo inajulikana kama 5 aside. Waliweza kufanya mashindano haya nchi nzima hapa Tanzania, na pale tukapata timu moja ambayo ilienda kutuwakilisha nchini Zambia kama pati ya nchi ya Tanzania katika uwakilishi huo. Na sasa basi katika mwendelezo wa kampeni hii ya Castle Africa 5 tumeamua kwamba kuendeleza mchezo huu hapa Tanzania, tujenge kiwanja ambacho kitaweza kufanya michezo hii iendelee kukua. Na kiwanja hiki kinajulikana kama Castle Africa 5 Football Pitch ambayo tutaijenga maeneo ya Oysterbay. Na ndugu Samuel Eto'o anakuja kutusaidia katika uzinduzi wa ujenzi wa kiwanja hiki. Hichi kiwanja kwa kweli tunaona kwamba ni kiwanja ambacho kitaweza kusaidia kukuza mpira huu, na ni sehemu ya bia ya Castle Lager ambayo ni bia ambayo imejikita katika kukuza urafiki, ambayo itaweza kufanya watu waweze kufanya mazoezi katika kiwanja hiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wenu hapa, na tunategemea kwamba ndugu Samuel Eto'o atakapofika siku ya Jumatano mtakuwepo pale katika kumkaribisha, na tutafanya matukio naye mbalimbali ambayo itakuwa mojawapo kwenda kufanya uzinduzi siku ya Alhamisi pale kwenye uwanja ambao uko karibu na Coco Beach. Kwa hiyo pale tutaweza kufanya uzinduzi huu rasmi ambapo tutaanza ujenzi rasmi wa kiwanja hiki cha ambacho kitajulikana kama Castle 5 Aside. Na sisi tunawaambia kwamba Tanzania hili ni jambo zuri sana, kwa sababu ni sehemu ambayo mpira kama mnavyojua ni sehemu ya michezo na ni sehemu ambayo sasa hivi inaingiza kipato pia. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tumeleta Tanzania kupitia bia yenu pendwa ya Castle Lager, na tunatumaini kabisa tutakuwa moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wakati wa kampeni hii. Karibuni sana.
Habari za leo, habari za mchana. Washukuru wenzetu wa TBL kwa fursa hii ya kuungana na wanamichezo na wapenda mpira wote katika kumkaribisha legendari huyu mkubwa kabisa, sio tu Afrika, kote duniani, Samuel Eto'o Fils. Samuel Eto'o ameanza karia yake ya soka akiwa mdogo sana, akiwa na miaka 17 tu tayari yupo national team ya Cameroon, na kwa wanaofahamu alianzia timu ya vijana ya Real Madrid, akapelekwa kwa mkopo Real Mallorca, akarudi Madrid, baadaye akacheza hadi Barcelona, na wengi wanamjua wakati ule alipokuwa Barcelona ya kina Ronaldinho. Alikwenda kucheza Inter Milan ya kocha Mourinho pamoja na Luis Figo, akawa most paid player duniani. Those days alikuwa analipwa pauni za Uingereza 300,000 per week akiwa kule Russia, Anzhi Makhachkala. Na ni mchezaji kusema ukweli, ana rekodi kubwa ya ufungaji katika AFCON. Kwa hiyo ni fahari sio tu kwa TBL au fahari kwa wapenda mpira peke yake, lakini ni fahari kwa nchi, na anakuja kufanya jambo la kimaendeleo. Uwanja ule ni utachezewa na washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga, na ndio maana mmeona katika siku mbili hizi tatu tumekuwa mimi na mwenzangu Dismas zikitolewa picha tofauti tofauti, nyingine tukiwa pale kwenye uwanja, nyingine tukiwa katika maeneo tofauti, yote katika maandalizi ya kumpokea legendary huyu mkubwa kabisa. Na hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba urafiki Unasimama badala ya utani wetu wa Yanga na Simba. Urafiki unasimama badala ya upinzani wetu wa Yanga na Simba. Sababu inapokuja ishu ya kinchi, ishu ya kitaifa, ishu ya jambo kubwa kama la ETOO kuja Tanzania, usimba na uyanga wetu tunauweka pembeni. Kwa hiyo tunaomba fans wa Simba, fans wa Yanga tujumuike wote siku ya Alhamis kwenye kulaunch kiwanja hiki ambacho sote tutakitumia, na sisi tutashiriki kikamilifu katika kumpokea na kumwandalia mapokezi mazuri legendary Samuel ETOO Fils. La mwisho, jamaa amechelewa, alikuwa anahesabu mapato yatokanayo na goli la jana la Ajibu, kwa sababu lile goli lilivyokuwa zuri limesimamisha mpaka michango ile ya bukubuku. Kwa hiyo mumsamehe, kuna muombea msamaha, sija akaanza kuomba msamaha. Kwa hiyo amechelewa kwa sababu ya jambo hilo. Karibu sana ndugu yangu. Sasa.
Sawa, asante Haji Manara. Kwa sasa kama labda Dismas Ten ana chochote cha kusema kuongezea kwa Manara, karibu, na kisha tutafuatiwa na mwakilishi wetu wa manispaa ya Kinondoni kutoa lolote dogo alilonalo.
Asante sana. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wanahabari kwa wingi huu ambao mmefika hapa. Inaonyesha ni jinsi gani sisi ni marafiki, kwa maana ya tukio zima na ujumbe unaobeba kile ambacho kimetuleta hapa, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani tunathamini kile ambacho kinafanywa na wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanaziunga mkono harakati zote za mpira wa Tanzania kusonga mbele na harakati zote za mpira wetu kujulikana kimataifa. Ujio wa mchezaji mkubwa kama Samuel ETOO ni heshima kubwa kwa nchi yetu na ni heshima kubwa pia kwenye football ya Tanzania. Kwa mimi sitasema mengi sana kwa sababu ndugu yangu Haji hapa ametangulia kusema yale yote muhimu ambayo pengine hakutakuwa na haja ya kuongezea kitu. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru Castle Lager kwa kile ambacho wamefanya. Hakika sisi ni marafiki na huu ndio urafiki wenyewe. Sizungumzi sana kuhusiana na goli la Ajib, limemsaidia Haji kidogo. Leo yuko na furaha kwa sababu ni mchezaji ambaye yeye pia anampenda. Kwa nadhani kitakuwa ni kitu kingine kwa wachezaji wetu kama kina Ajib kujifunza machache kutokana na ujio wa Samuel ETOO. Asanteni sana.
Asante.